Huyu bibia kipindi anapita hapa ndio aliona we yule si shemeji yule, ndio yule ni shemeji, ni mme wa dadangu yule. Sasa mbona anakumbatiana na yule bibie pale na wanageana kiss, mahaba mazito mchana kwa upe, wakati na yule bibie si mkewe. Bibie akaona ngoja ngoja, naenda kumwambia dadangu, naenda kumwambia dadangu kile ambacho nimemwona mmeo anafanya huku. Bibie fasta fasta, friji aligandishi, ikabidi achomoke kwenda kumwambia dada yake, dada dada, dada, sikia nikwambie, nimemwona mmeo Chinedu yule ambaye anakaa kwako bule, analala kwako bule, hana hata kazi, jobless. Nimemwona anakumbatiana na bibi mmoja pale mtaa wa pili, wanageana kisi, yani mahaba ni mazito dada, nikwambie, chana kwa upepe na ndege wote wanashuhudia kama mashahidi. Kama dadanganya, nenda ukaone mme wako yuko pale anakumbatiana na bibi mwingine, nenda ukatazame uone. Dada mtu baada ya kupewa taarifa kaona we Chinedu huyu huyu ambaye mimi nampenda japo hana chochote kitu, eti leo nakuja kuambia yuko na bibia mwingine pale mtaa wa pili, hanijue. Dada mtu akasema sasa leo Chinedu atajua kwamba mimi ni mwenda wazimu, ngoja. Dada mtu akachomoka fasta, mwendo wa ngiri, mkia juu, kinyeo nje, fasta fasta kwenda kumuona Chinedu mume wake anafanya nini. Ile kufika tu akamuona Chinedu ndio yule pale anakumbatiana na ule bibie. Mke wake na Chinedu akaleta mkuku mkuku, mshike mshike hapa na pale, anataka kujua kwa nini mume wake anakumbatiana na huyu bibie. Lakini Chinedu anasema mke wangu, nisikilize, nisikilize nikwambie basi, huyu ni bibi ambaye tumesoma wote na tulitengana kwa muda mrefu sana, na leo ndio nakutana naye, na nilikuwa najaribu kumwambia kama anaweza kunitafutia kazi yoyote ile, ili mradi tu nisiwe nimekaa nimebweteka na wewe pale nyumbani. Kwa hiyo huyo si mpenzi wangu, mke wangu ni rafiki yangu tu, tumesoma wote zamani. Basi hapa ndo kidogo mke wake na Chinedu akamwelewa Chinedu. Safari ya kurudi nyumbani ikaanza kati ya Chinedu pamoja na mkewe. Chinedu maisha yamemchapa, amechapika na anaendelea kuisoma namba, lakini mke wake na Chinedu bado anaendelea kumpenda mme wake, akiamini tu siku moja atakuja kupata, kwa sababu ana imani na aliye juu ni mtoaji na si mchoyo. Kama ukimwomba lazima atakupa tu. Chinedu kila siku anahangaika kwenda kutafuta kazi, lakini kila siku anarudi patupo, na huyu mkewe bado anaendelea kumpokea Chinedu, pengine akiamini siku moja watakuja kupata. Maisha yakaendelea kuwa magumu, lakini bado hao wawili wakaendelea kupendana. Sasa huku ni upande wa pili, kwenye moja kati ya familia ya kitajiri, kuna huyu bibi mmoja wa kumwita Jessica. Jessica ni bibi ambaye anamiliki pesa ya kutosha na anamiliki kampuni, lakini sasa hivi anamtafuta dereva ambaye itakuwa anamuendesha kila siku kumpeleka kazini na kumrejesha nyumbani. Na sasa leo Chinedu ndio kapita hii mitaa kuomba kazi, anakuja kukutana na huyu bibie na bibie anakuja kumwajili Chinedu awe dereva wake. Na huyu bibie ukimtazama, bibie ni umbo namba 8, kiuno nyigu, hafu ukimtazama ana tigo kama lote. Sasa hivi wanajiita Yas Nyash. Oh, jamaa akaona kwa huu ndio atakuwa bosi wangu eh. Oh, Chinedu akiwa na furaha sana siku hiyo anarudi nyumbani kwa mkeo. Mke wangu nikwambie, nimpata kazi kwa moja kati ya bosi ambaye ana mkonjo wa kutosha. Kwa sasa hivi mke wangu mimi nitaanza kuishi maisha mazuri. Mke wake alimpongeza na alimfurahia Chinedu kwa sababu sasa hivi mwanetu amepata kazi. Chinedu akaanza kazi kwa huyu bosi wa kumuita Jessica. Basi ukaribu ukaendelea. Jamaa sometime anamfariji bibi akiwa ametoka kazini, na mwingine anamvarisha viatu, na mwingine sometime ndio hivyo anambembeleza kama bibi ajisikii, na muda mwingine wanakunywa vinywaji kwa pamoja. Leo hii kipindi wamekunywa vinywaji kwa pamoja kati ya Chinedu pamoja na bosi wake bibi Jessica. Mara bibi Jessica kaona mbona kama anajisikia kuna kiale fulani hivi najisi, Chinedu unaweza kunitoa hiki kiale, mbona kama kuna namna ambavyo najisikia. Chinedu hebu fanya jambo. Mara ghafla ile Chinedu akasema, lakini bosi hapana, wewe ni bosi wangu ujue. Bosi akasema hapana bwana, mimi nitoe, kuna kiale mimi nahisi. Chinedu alikataa kataa, alikataa kataa, lakini wapi, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mwenetu akamaliza kabisa bosi wake. Oh, baadaye bosi wake akaanza kudata na mwenetu Chinedu. Chinedu, sikia nikwambie kitu eti. Kama vipi basi hamia hapa hapa kwangu tu tunakaa wote. Nitakuwa nakupa yote yote kila siku. Mwanetu Chinedu akawaza hivi, kule nilikotoka nina mke wangu na huyu bosi kasema nihamie hapa atakuwa ananipa yote yote kila siku. Lakini akiwaza yule mke wake kule ni maskini tu, hana hata hela, na kitu ambacho labda pengine yule mkewe anacho ni mapenzi ya kweli tu, lakini hela hana. Mwanetu akawaza akawazua, lakini akaona ngoja, ng'ombe wa maskini azai wewe, mi kama vipi nakuja kuhamia kwa huyu bibie. Basi kweli ikabidi aende kule kwa mkewe, anakamata kile kilichokuwa cha kwake anakitia kwenye begi na anakuja kumwambia huyu mke wake kama vipi eti waachane. Bibi anashangaa kivipi Chinedu tuachane mimi naye? Unakumbuka mimi naye tulikotoka? Jinsi ambavyo Chinedu nimekuvumilia hata unakaa hapa hauna kazi, umekaa tu umebweteka, unakula kwangu, unalala kwangu, kila kitu bure. Leo hii unakuja kuniambia tuachane. Bibi ilimuumiza, ilimkata moto, ilimvunja steam, akajikuta anaishiwa nguvu, anaumwa kabisa, mapenzi anamtesa mpaka anatamani kujitosa kwenye bahari afe. Bibi anajaribu kumbembeleza Chinedu.
Chinedu asiondoke, lakini Chinedu anasema hapana, mimi naondoka, siwezi kuwa na wewe tena. Bibia alilia machozi ya jasho na damu, lakini bado mwanetu wa kumwita Chinedu aliamua kumbwagilia mbali huyu bibie na kwenda kuhamia pale nyumbani kwa huyu bibie tajiri wa kumwita Jessica. Basi mahaba yakaendelea kuwa mazito kati ya mwenetu wa kumwita Chinedu na huyu tajiri wa kumwita Jessica, lakini yale machozi ya ule dada ambaye kule kalia yanaanza kumtesa mwenetu wa kumwita Chinedu. Kila siku yupo kwenye hii ndoa, lakini mbona anajikuta, mbona na miss ule mke wangu wa zamani, mbona nakumbuka yale mahaba ambayo tulikuwa nayo kipindi hatuna kitu, mbona nahisi kama nateseka, mbona nahisi kama sipo huru, nimefanya nini tena? Mwanetu akawa anafunga safari kwenda kumtazama ule bibie pale mgawani ambako wanafanya kazi, anamchungulia tu kwa mbali. Oh, sasa hivi ule mke wake wa zamani kanona, mbona design kama kajipata hivi. Chinedu inaanza kumuuma ile kitu, nilimwacha huyu bibie na sasa hivi miaka kadhaa imeshapita. Sasa huyu bibie mbona kama ameanza kunona, sasa hivi amekuwa ni bibie mzuri mashallah. Oh, au nimrudie nini? Lakini sasa hata nikimrudia nitamwingia kwa gia gani? Nitasema nimesahau nini? Nitasemaje? Au ngoja niende niseme nimesahau shati langu kule chumbani, au nitamwambia nini sasa anielewe? Na mimi ndio tayari nilishazingua, nilishamwacha. Chinedu anazidi kumisi huyu mke wake wa zamani mpaka ajue aanzie wapi amalizie wapi. Lakini huku upande wa pili ambako kamwoa huyu tajiri wa kumwita Jessica, mahaba yao yanazidi kupungua kila siku. Mwanetu Chinedu anawaza nitafanya nini sasa? Nirudi kule kwa mke wangu wa zamani, nitarudi kwa gia gani? Anakosa jibu. Na huku kwa mke wangu huyu tajiri nakuta sina mapenzi naye, sina mahaba naye, nitafanya nini sasa? Nimlilie shetani au nimlilie Mungu? Nani ataweza kunielewa sasa hivi? Kule kwa mke wangu wa zamani tayari nishazingua. Mwanetu akaona hapana, mi kama vipi, nafunga safari naenda kwa ule mpenzi wangu wa zamani, naenda kumwambia kila kitu anisamee. Ngoja naenda. Mi najua una hamu ya kujua kitakachoendelea. Je, yeah, Chinedu atarudi kwa ule mpenzi wake wa zamani? Na vipi kuhusiana na huyu tajiri ambaye yuko naye? Ni mmoja kati ya mzigo wa filamu ambao mi najua una hamu ya kuutazama. Sasa nikwambie tu link yake tayari itakuwa hapo chini kwenye description, na hii itakuwa ni baada ya kutimiza subscribe 1000. Basi filamu zote ambazo unaziona linki zake zitakuwepo hapo chini. Cha kufanya subscribe, share, comment, show some love guys. Alafu na mimi nitakuja kuweka linki chini kwenye description. Endelea kusubscribe Robotingwa TV.